Ya kwamba Mungu anakutetea na kukupa uzima hata leo tena tumekutana katika kipindi hiki ukiwa salama. Basi hamna shida ndugu yangu mpendwa katika Kristo. Kama nilivyosema na kama nilivyoanza kurusha vipindi vile vya kwanza, watu wamepokea miujiza. Nimepata simu kutoka Morogoro, nimepata simu kutoka Mbeya, nimepata simu kutoka Dodoma, nimepata simu kutoka Zanzibar. Watu walipofata yale mafundisho yangu na wakasikia yale maombi yangu, wamepata uzima. Wapo waliokuwa ni wahitaji wakapokea kile walichokuwa wanakitaka. Kwa hiyo usipuuze. Mungu anaposema na wewe, Mungu anakuja kama mwanadamu. Mungu husema ndani ya mtu. Na mimi leo nimesimama mbele yako kuletea habari njema. Nataka ufuatilie na Mungu atakutendea sawasawa na vile utakavyoamini katika jina la Yesu. Leo nimekuletea habari njema kama nilivyokuahidi ya kwamba nitakuwa nikikuletea habari njema za ufalme wa Mungu, lakini leo nimekuandalia somo zuri maridadi kabisa ambalo linasema kuwatawala waliokutawala. Haleluya. Kuwatawala waliokutawala ni kama hadithi ya kwamba unawezaje kumtawala mtu ambaye kwanza amewahi kukutawala. Kumtawala aliyekutawala ni rahisi tu. Kwa sababu gani? Unatakiwa uwe na ufahamu na ufunuo wa neno la Kristo. Ukiwa na neno la Kristo, neno la uzima linakufanya uweze kuwa na akili na ufahamu wa kumtawala yeye aliyekutawala. Tunajifunza mfano mdogo tu kwa habari ya Esther. Esther alikuwa ni kijana msichana mzuri ambaye alikuwa akilelewa na mjomba wake. Wakati huo walikuwa wakikamatwa katika nchi ya utumwa ile, wakawa ni watumwa kuelekea kwa mfalme. Lakini walipofika kwa yule mfalme, ni hadithi tu ninakupa ya kwamba ujue jinsi ya kumtawala mtu aliyekutawala. Walipofika kwa yule mfalme, yule mfalme akaitisha wasichana wengi wawe mabikira kwa ajili ya kujitafutia mke ambaye ni malkia. Esther akachukua hatua ya imani, hakujalisha kwamba yeye ni mtumwa, akaamua kwenda kwa mfalme. Alipoenda kwa mfalme pale akapata kibali machoni kwake, na alipopata kibali machoni kwake tunaona ya kwamba Esther akawa malkia. Kwa kuwa Esther alikuwa ni malkia, alikomboa jamii yake yote ambayo ilikuwa ni ya kitumwa. Kwa hiyo Esther akaanza kuwatawala wale wote ambao walikuwa wakimtawala mwanzo. Kwa hiyo ninakwambia kwamba leo unaweza kumtawala aliyekutawala. Haijalishi ana nguvu za namna gani, haijalishi yuko namna gani, haijalishi anakutishia kiasi gani, lakini uko uwezekano wa kumtawala yeye aliyekutawala. Lakini pia tunaangalia kwa habari tu ya mfano mdogo ambao sasa inabidi tujifunze kwa habari ya Esther pia. Tunaona katika Esther 7 mstari wa 9 Biblia inasema, ndipo aliposema Harbona msimamizi wa nyumba mojawapo ya wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mkono 50 urefu wake Hamani alimwekea tayari Mordekai ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme. Upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema mtundikeni juu yake. Kwa nini mfalme alisema atundikwe juu yake? Yule mtu ni kweli alikuwa ni mtumwa, lakini akaletewa habari mbaya, kama vile ambavyo wewe wanaweza kukuletea habari mbaya za uzushi, wakakuzushia habari mbaya kwa mfalme, wakakuzushia habari mbaya kwa mume wako, wakakuzushia habari mbaya kwa mke wako, wakakuzushia habari mbaya kwa familia na jamii nzima, hata ukaonekana una makosa. Lakini ukiwa na tumaini la kumtumaini Kristo, unafikia wakati wewe utapata ushindi. Siku ile ile ambayo adui yako atakutegea kitanzi, ndiyo siku hiyo hiyo ambayo Mungu wako atamtegea yeye kitanzi na kumkamata na kumweka katika kitanzi na kufa angali hai. Kwa nini ninasema hivyo? Tunaona Mordekai akapata ushindi. Alipopata ushindi, Israeli yote, Wayahudi wote wakaweza kuwatawala tangu siku ile. Wale watu ambao tangia mwanzo waliweza kuwatawala. Lakini tunajifunza nini? Tunajifunza kuwa jasiri na shujaa. Unapoona adui yako amesimama, ijapokuwa ana nguvu nyingi za kukushinda, ijapokuwa ni kweli alikushinda, na adui tunayemsema huyu ni shetani, magonjwa. Wako watu hapa wameathirika, wana HIV, wanaona kweli ugonjwa huu hauwezekani. Wako watu hapa wana kansa, wanaona kweli kansa haiwezekani. Wako watu hapa wana madonda ya tumbo, wanaona kweli haya madonda imekuwa ni mwiba kwao. Shetani Kitanzi ili ufe. Sikia nikueleze ndugu yangu, yuko Mungu ambaye anaweza akabadilisha uteka wako ukaenda kwa adui yako. Hata leo ninakuletea habari njema ya kwamba yale mabaya ambayo shetani alikutegea, leo shetani anamgeukia, yatamkamata yeye na familia yake na ndugu zake, nikimaanisha kwamba yeye shetani atamrudia na wachawi wake na mapepo wake na wale wabaya wote waliokuwa wakikufuatilia, maana walikuwa wakimtumikia shetani. Lakini ndugu yangu, ninataka tu nikueleze, tunaweza tukaangalia mifano ya watu ambao waliwashinda maadui zao, ijapokuwa wao mwanzo walishindwa, lakini baadaye wakawashinda maadui zao. Tunakwenda kujifunza mfano wa watu ambao waliwatawala wale waliowatawala, tukianzia na Yusufu. Wakati Yusufu alipokuwa gerezani akiwa amefungwa, baada ya kumkataa mke wa bwana wake, tunaona Farao akaota ndoto ambayo ilimuumiza kichwa chake, hata wale waganga wake, wale manabii wake wa uongo, wale wachawi na wapiga ramli wakashindwa kumsaidia. Farao akawa anajiuliza atapata wapi mtu ambaye anaweza akamtafasiria ndoto yake. Ndipo mtu mmoja ambaye amewahi kusaidiwa gerezani na Yusufu akasema, bwana wangu, yuko mtu gerezani ambaye alitabiria ya mambo fulani ambayo mimi na mwingine tuliwahi kuota, akatutabiria na alichokisema ilikuwa ni kweli. Tunajifunza hapo kwa nini? Kwa sababu tunataka tuwakamate wale waliotutawala kwanza. Leo tunatamka kuwatawala katika jina la Yesu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 8, Biblia inasema, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Kumbe pamoja na kwamba shetani anategemea waganga wake, pamoja na kwamba wako watu wanategemea waganga wao, lakini yako mambo ambayo hawawezi kutofasiriwa. Lakini akatafutwa mtu wa Mungu ambaye ni Yusufu ili apate kutofasiri ndoto hiyo. Tunasoma hapa katika Mwanzo 41 mstari wa 14, Biblia inasema, ndipo Farao akapeleka watu wakamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa na kubadilisha nguo zake na kuingia kwa Farao. Kwa nini alinyoa? Ni kwa sababu alikuwa ni mfungwa. Alikuwa ni mfungwa, amefungwa gerezani kwa muda mrefu sana. Nywele zake zilikuwa ni nyingi, alikuwa ni mchafu ambaye hakustahili hata kusimama kwa Farao. Lakini kama Farao angelijua ni nani aliyemwita, angemwambia tu aingie moja kwa moja, kwa sababu alikuwa na mkono wa Bwana. Haleluya. Raha inakujia pale ambapo Yusufu akamtofasilia sawasawa na ile ndoto ambayo mfalme aliiota, akamtofasilia, akapata tofasiri yake sawasawa. Angalia katika Mwanzo 41 mstari wa 42 hapo, wa 40 mpaka 42 tutasoma. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Yusufu akapewa mamlaka ya kuwatawala wale ambao yeye walimtawala hapo kabla. Hebu vuta picha. Mfalme anasema wewe utakuwa katika kiti cha enzi, utakuwa katika watu wangu, ila tu kwenye kiti cha enzi mimi ndio nitakuwa bwana wako. Ina maana akitoka mfalme, wewe mwenyewe unajua ni nani anayefuata. Kumbe yuko rais alafu na msaidizi wake. Yaani Yusufu akatoka kwenye zero akaenda kwenye 99% ya kuwa na nguvu za ufalme wa Mungu. Haleluya. Tunaona mstari wa 41, Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Akawekwa juu ya nchi yote ya Misri ili aitawale na kuiongoza mtu ambaye alikuwa ni mfungwa. Kumbe hata leo pamoja na kwamba umefungwa, unaweza kumuongoza aliyewahi kukufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 42 tunaona Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akatia mkononi mwa Yusufu. Akavua pete. Pete ni muhuri, ni sawasawa na rais achukue muhuri wake wa ikulu ampe mtu amwambie utaongoza nchi yangu ya Tanzania. Haleluya. Yusufu akatolewa kwenye zero akapelekwa kwenye kumiliki nchi, akawa ni mtawala mkubwa katika nchi ile ya Misri, akaweza kuwatawala waliomtawala. Haijalishi ilikuwa ni jeshi lilikuwa limesimama kinyume naye, kwa sababu hilo jeshi ndilo lililomkamata na kumpeleka gerezani. Lakini alipoinuliwa na Bwana, alipokuwa na ile nguvu, alipokuwa na ule uwepo wa Roho Mtakatifu akaweza kushinda na kuwatawala maadui zao. Kumbe hata wewe leo unaweza kuwatawala maadui zako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini mfano wa pili tunaona Daniel. Daniel naye ni kama Yusufu, kwa sababu na yeye alikamatwa na mfalme. Wakati Daniel amekamatwa na mfalme akawekwa gerezani pia. Lakini maandiko yanasema habari za Daniel, Daniel 5 mstari ule wa 25, Biblia inasema na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mane Mane, Tekeli na Peresi. Haya maandiko yalikuwa ni mafumbo, wasiokuwa na ufahamu hawakuyaweza, kwa sababu walitegemea nguvu za shetani, nguvu za miungu, ili basi waweze kutofasiri haya maneno. Daniel alipoitwa na mfalme, Daniel akapata nafasi ya kutawala tena watu waliomtawala baada ya kutafasiri neno lile linalosema Mane Mane, Tekeli na Peresi. Daniel akapata nguvu ya kuwatawala waliomtawala. Biblia inasema katika kitabu cha Daniel mstari wa 29 ya kwamba ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Daniel mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake kwamba yeye ni mtu wa tatu katikati ya ufalme. Haleluya! Akawa mtu wa tatu katikati ya ufalme. Wewe binafsi unajua mtu wa tatu katikati ya ufalme ni waziri mkuu. Haleluya! Danieli akapata waziri mkuu, akatawala wale watu waliomtawala. Sema amina kama na wewe unaamini utakwenda kuwatawala. Haleluya! Basi tunaona Daniel akaweza kuwatawala wale ambao mwanzoni walimtawala. Kumbe uko uwezekano mkubwa wa kumtawala adui yako. Kumbe uko uwezekano mkubwa wa kumtawala mtesi wako. Kumbe uko uwezekano mkubwa wa kutawala umaskini ambao ulikuwa umekuvaa tangu siku nyingi. Uko uwezekano mkubwa wa kutawala magonjwa ambayo yalikuwa yamekutawala muda mrefu. Lakini leo ninakutangazia habari njema ya kwamba usikubali kutawaliwa na adui yako. Kuanzia leo uwe shujaa, ukawatawala waliokutawala katika jina la Yesu Kristo. Ninakwambia hivi kwa sababu ninajua ukimshinda aliyekushinda aibu inamrudia. Na hata leo ninaona mapepo yanakimbia, wachawi wanaanza kuogopa vile umepata ufahamu huu wa kuwatawala watu waliokutawala. Sema amina kama unanielewa. Ninaongea na mtu mmoja mahali hapa. Ninasema na mtu mmoja mahali hapa. Wakati huu ninapokuambia ni kwamba kumbe uko ufalme wa giza ambao unaweza ukamtawala mtu hata yeye akashindwa kutoka pale, akawa gerezani katika vifungo vya ulimwengu wa roho. Sisemei habari za ulimwengu wa mwili, naongelea kwa habari ya ulimwengu wa roho, maana matunda ya ulimwengu wa roho ndio yanatokea katika ulimwengu wa mwili. Kumbe kuna vifungo rohoni ambavyo vinaweza vikamfunga mtu mahali popote, vikamfunga mtu kwenye chochote, vikakufunga kwenye biashara, vikakufunga kwenye ndoa, vikakufunga kwenye maisha yako, unafanya maisha yaendi, unakuwa una struggle, unakwenda huku na huku ufanikiwi. Kumbe kuna vifungo vimekufunga, yule adui amekuweka gerezani, lakini wakati wa kutolewa gerezani ni leo, na wakati wa kutolewa gerezani ni sasa. Sema amina kama unaamini. Kuanzia leo pokea ufahamu wa kuwashinda maadui zako, wa kuwatawala waliokutawala katika jina la Yesu. Pokea, amen. Rafiki yangu mpendwa, mpenzi wa Kristo, ninakueleza habari hii njema, lakini mimi nina muda mchache sana kulingana na vipindi vilivyopo. Utaniwia radhi, lakini vipindi vyetu ni vifupi, lakini ni vizuri, maana ninajua vitakutoa mahali kukupeleka mahali pengine. Kama nilivyosema, mimi majina yangu naitwa Joyce Butale. Unaweza ukanitafuta tu kwa namba yangu ya simu 0714 7726 kwa habari nyingi, ukitaka ushauri, ukitaka maombezi na chochote kile utakachokuwa ukitaka. Ukitaka swali lolote, niko tayari kukujibu mahali popote ulipo duniani. Lakini pia unaweza ukatutafuta kwenye channel ya YouTube kwa kuandika Msalaba Media. Ukiandika Msalaba Media hapo utaona jina Joyce Butale, basi unaweza ukanifuatilia katika vipindi vyangu. Lakini katika Facebook unaweza ukaandika Msalaba Media kwenye ukurasa wetu wa Facebook, ukiandika Msalaba Media pale utaona vipindi vyangu vingi. Lakini pia namba hiyo ya 0714772644 inapatikana pia kwenye WhatsApp. Unaweza ukanitafuta kwenye WhatsApp ukaniuliza maswali, ukataka maombezi, ukanitafuta, nitakusaidia kwa chochote utakachotaka. Lakini pia unaweza ukanitafuta pia Facebook, unaandika Joyce Butale pale itakuja, unaweza ukanitafuta hapo na nikakupata. Usiache kuangalia vipindi vyetu kila siku kama Mungu akikupa neema, katika jina la Yesu.